Zote za nchi hii, nisikilizeni kwa makini, bandari zote za nchi hii, za baharini na za maziwani, baada ya kusainiwa mkataba huu na kupitishwa na Bunge, zinakuwa chini ya usimamizi wa Dubai Port World. Bandari zote Tanga, Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, Bagamoyo, hizo za baharini, za maziwani, Mwanza, Bukoba, Kemondo, kuna nyingine niliambiwa inaitwa Chakwikwi, sijui hiyo hiyo, Kigoma, Kasanga, mpaka Mbezi wa Nyasa kule, zote wanapewa Dubai Port World. Na sio bandari tu, maeneo ya bandari kavu. Nyie si mnaenda nani Dar es Salaam kupitia hii barabara ya Nyakanazi, ukipita Kahama mbele kuna mji gani pale? Isaka. Si kuna bandari kavu pale ya DP World, ya Dubai Port World, sio ya kwenu. Mahali popote penye bandari kavu, Holili pale Kilimanjaro karibu na Himo, Horohoro Tanga, Ujiji wamefungua juzi juzi, zote kavu bandari zinakuwa chini ya Dubai Port World. Serikali ikitaka kujenga chochote karibu na maeneo hayo, inabidi iombe ruhusa ya Dubai Port World.
Bwana Yesu mwenye uwezo na mamlaka yote.
Mnanisikia? Serikali ikitaka kujenga ka hospitali pembeni ya hizi mali za Dubai Port World, inabidi iwaombe ruhusa. Serikali ikitaka kujenga bandari nyingine yoyote nje ya hizi, inabidi iwaombe kwanza Dubai Port World. Wakitaka ardhi kwa ajili yoyote ile, serikali lazima iwape, na iwape kusiwe na mtu mwingine yeyote. Kama wewe uko karibu na hapo utafukuzwa. Dubai Port World wanatakiwa wapewe ardhi isiyokuwa na mtu mwingine yeyote. Tutauliza, mtauliza, na sisi tunapata kitu gani? Mkataba huu hapa, ndugu zangu, mkataba huu una vifungu 33, una vifungu 31. Kwenye vifungu vyote 31 hakuna kifungu hata kimoja kinachosema serikali ya Tanzania itapata shilingi ngapi. Hakuna, hakuna. Tunazungumza mbele, Mungu anasikia. Kwenye mkataba huu, biashara ya bandari ni biashara yenye faida kweli kweli. Hii bandari, sehemu ya bandari ya Dar es Salaam wamempa mwana CCM mmoja anaitwa Nazir Karamagi, mnamfahamu, ameiendesha miaka 20. Nazir Karamagi ametajirikia bandari ya Dar es Salaam. Mwana CCM mwenzao sasa wamemuondoa huyu, wamewapa Waarabu kwa sababu genji lao ni kubwa zaidi. Ni biashara yenye faida. Utajiuliza, kwenye hiyo faida watakayotengeneza hawa Waarabu, ya kwetu ni kiasi gani? Mgao wetu ni kiasi gani? Tafuta kwenye vifungu 31 vya mkataba huu, hakuna mahali hata pamoja panaposema mgao wa Tanzania, mgao wa serikali kwenye faida itakayopatikana ni 1% au 5% au 20%. Hakuna, hakuna. Wanasema tutapata shilingi trilioni 26. Zimezungumzwa wapi? Kwenye huu mkataba hakuna shilingi.
Moja inayozungumzwa, hizo trilioni 26 tutakazopata zimeandikwa wapi? Kwa sababu kwenye mkataba huu hakuna chochote cha aina hiyo. Tumeliwa, tumekula. Biharamulo, niambie, tumeliwa, tumekula, tumepata, tumepata. Sasa wanasema tumewapangisha tu, tumewapangisha. Nyie watu, si kuna watu mnapangisha nyumba humu na wengine ni wapangaji. Huwa kuna mkataba wa pango, haunakosea? Unasema kwa mwezi utalipa kiasi gani, haunakosea? Au kwa mwaka, au unakodisha duka unalipa kiasi gani kwa mwezi, nakosea? Mikataba ya upangaji si mnaifahamu? Mkataba wa upangaji utasema nitapanga kwa miaka 3 na nitalipa kwenye miaka 3, nitalipa kwa mwezi kiasi hiki, na nitalipa pengine kila miezi 3 au miezi 6 au kwa mwaka. Kwenye mkataba huu, hao wanaodai tumepangisha tu, tumepangisha kwa muda gani, kwa shilingi ngapi kwa mwezi au kwa mwaka? Tafuta humu utapaona. Mkataba huo unasema mwisho wake, na huu unasema mwisho wake. Sasa unasema mwisho wake kwa maneno yafuatayo. Mwisho wa mkataba huu ni endapo litatokea mojawapo ya mambo haya mawili. Moja, endapo mikataba mingine midogo midogo itakayosainiwa na hawa Dubai Port World na serikali itakapoisha muda wake. Hiyo mikataba midogo midogo, mkataba huu unasema itakuwa siri. Nyie mtajua, mtajua tumeliwa tumekula. Hilo la kwanza. Kwa hiyo mikataba ambayo hatutaijua kwa sababu ni siri, yote itakapoisha ndio Dubai Port World wataondoka. La pili litakalowaondoa ni kama shughuli wanazozifanya chini ya mkataba huu zitakapoisha. Sasa hizo shughuli ni zipi? Mkataba huu umezitaja na unasema shughuli zenyewe ni ujenzi wa bandari, uboreshaji wa bandari, usimamizi wa bandari, uendeshaji wa bandari. Mambo manne. Mambo manne. Kwa hiyo hayo mambo manne yatakapoisha ndio na wao mkataba wao utakuwa umefikia mwisho. Sasa nyie watu wa Biharamulo, hebu fikirieni, uendeshaji wa bahari wa bandari ya Dar es Salaam utaisha lini? Ilijengwa na Wajerumani. Wajerumani walipoondoka wakaja Waingereza wakaiendeleza kwa miaka 40. Tukawaondoa, akaja Nyerere akafanya yake kwa miaka 24, akaondoka, akamwachia Mwinyi miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 6. Kila mmoja wao ameendesha hiyo bandari, ameiendeleza, ameboresha. Hii biashara ya uboreshaji itaisha lini ili hao Waarabu waondoke? Nyie mnafikiri itaisha lini? Tusinyamaze. Mnafikiri itaisha lini? Nafikiri kwa akili ya kibinadamu tu, maji ya bahari yakikauka, si bandari nayo haipo tena? Kama bandari haipo, hamna cha kuendesha, hamna cha kuendesha. Kwa hiyo mkataba huu utaisha maji ya bahari au ya maziwa haya yakikauka, kwa sababu bandari, kama kuna maji ya bahari au kuna maziwa, Bandari ipo. Ndio maana watu wanasema mkataba huu ni wa milele, hauna ukomo. Kwa maelezo haya, watu wa Biharamulo, huu mkataba una ukomo? Hauna ukomo. Na kila mtu mwenye akili aliyesoma amesema mkataba huu hauna ukomo. Wanaosema wana ukomo, ukiwauliza ukomo wake uko wapi, anakuambia wewe sasa wewe unaleta mambo ya udini. Hawajibu hoja ya mkataba, wanataka tukabishane msikitini. Tukiwakubalia tutakuwa tunatenda sawa sawa. Sasa nimesema hauna manufaa kwa kuangalia tu, hauna tija yoyote kwetu. Kwa maneno yake yenyewe hauna tija yoyote kwetu. Mkataba huu umesainiwa na rais mwenyewe. Kuna maneno yake hapa yanasema hivi: mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuagiza na kukupa mamlaka wewe Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi wa Jamhuri ya Muungano, ukiwa Dodoma, Tanzania, kusaini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania makubaliano yanayohusu ushirikiano wa uchumi na kijamii juu ya uendeleza ujenzi na uboreshaji wa bandari za bahari na za maziwani nchini Tanzania. Imesainiwa Dodoma, Tanzania leo hii tarehe 3 Oktoba ya mwaka 2022. Na kuna sahihi ndefu hapo na chini kuna maneno Her Excellency Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye mikataba yote ambayo tumesaini miaka yote, hakuna rais wetu amejifunga namna hii. Si Mwinyi, si Mkapa, si Kikwete. Magufuli hakusaini mikataba ya aina hii, tusimsingizie. Magufuli kazi yake ilikuwa kuivunja, kuivunja kichwa kichwa, ndio maana tunashtakiwa. Tulimshauri na mimi nilimshauri, usiende kichwa kichwa tu, utatuangamiza. Akanipiga risasi. Hakuna aliyejifunga namna hii, na hawajifungi marais kwa sababu mambo yakiharibika inabidi rais alindwe, inabidi rais aweze kusema aliyekosea ni waziri, au aseme hawakunishauri sawasawa, ili waziri awe mwanakondoo wa kafara. Kwa rais anakaa mbali ili kiharibika yeye anakuwa huru, hafungwi. Ukisaini namna hii mama, nani kama mama? Ukisaini namna hii unatorokea wapi sasa? Huwezi ukamsingizia Mbarawa kwa sababu Mbarawa ameagizwa. Maneno ya rais yanasema na kuagiza na kukupa mamlaka kamili, kasaini. Anatorokea wapi? Anamsingizia nani? Anamshushia nani zigo la lawama? Atamfanya nani mwanakondoo wa kafara ili yeye awe salama? Sasa naomba mjiulize, kwa mtu mwenye akili ya kawaida tu, huu mkataba mama amejifunga namna hii bure kabisa kabisa kabisa, hakuna namna kabisa ya huku, hakuna, hakuna. Naogopa eh? Huwezi ukasaini mkataba wa aina hii kama Hakuna rushwa. Magufuli aliletewa mkataba ulitengenezwa wakati wa Kikwete. Msiwe mnasahau, aliletewa mkataba wa China wanataka kujenga bandari ya Bagamoyo. Kumbukeni wa Tanzania, Wachina walikuwa wanataka kujenga bandari kubwa ukanda wa magharibi wa bahari ya Hindi, Bagamoyo. Wakasema tutaleta kila kitu cha kwetu, tutajenga kwa hela yetu, tunataka tuiendeshe kwa miaka 99. Magufuli akasema hadharani, alikuwa anapenda televisheni kama nini, sitafahamu. Akasema hadharani, ni kichaa tu anaweza kukubali mkataba wa aina hii, ni kichaa tu, maneno yake. Sasa huyu mrithi wake, huyu makamu wake wa rais, sio tu amegawa bandari zote, amezigawa kwa muda usiokuwa na ukomo. Miaka 99 waliopendekeza wa China kwa Bagamoyo, Magufuli alisema ni mwenye kichaa peke yake anaweza kukubali. Anaweza kukubali mkataba wa aina hii, kichaa chake ni cha aina gani? Mnafikiriaje nyie hapo Biharamulo? Tunatukana? Haya ni matusi? Manake kuna katabia kanazuka. Ukisema tu anatukana. Magufuli alisema ni kichaa kukubali mkataba wa miaka 99 wa China. Rais wetu amekubali mkataba wa kuwapa bila senti moja inayojulikana kwenye mkataba kwa muda usiojulikana. Ndio maana juzi nilisema kesho kutwa naenda kufanya mkutano wa hadhara Chato, taenda kuwapa pole ndugu zake Magufuli, na wakiniruhusu taenda kwenye kaburi lake, taenda kumwambia mzee, amka, amka, amka uje uyaone ya Samia. Wewe ulisema kukubali mkataba wa miaka 99 wa China Bagamoyo ni kichaa tu anaweza kubali. Amka uje uone ya Samia, amka uje uone CCM yako inavyoshangilia haya ambayo wewe ulisema ni kichaa tu anaweza kuyakubali. Taenda Chato, nitakwenda. Mzee Wasira amesema watu wa Chato wakanizomee. Sawa sawa kabisa, nitakwenda tawaambia watu wa Chato maneno hayo, halafu wanizomee, halafu wanizomee. Ni mtu mwenye kichaa peke yake anayeweza kukubali huu mkataba. Kama hana kichaa ni aliyehongwa kweli kweli, na hakuna habari ya udini hapa. Tusibabaishane, tusibabaishane, vinginevyo tuambie walishauriana na mashehe gani kwenda kusaini mkataba huu. Tusibabaishane na tusitishane. Sasa naomba nimalizie kwa sababu mkutano wetu wa mwisho ni wa Nyakanazi.
Alafu Mheshimiwa Tundu Lissu, kuna swali hapa moja. Kuna swali na mimi hapa nilikuwa naomba nikueleze na mimi matendo tunayofanyiwa Biharamulo na serikali ya Mama Samia. Alafu watu wa Biharamulo ni waoga. Ni waoga kujieleza, mimi sio mwoga.
Wamekufanyia nini bwana?
Mimi hapa yani kipindi kile cha Magufuli anapokuja Biharamulo kuja kufanya mkutano, nilikuwa nakamatwa kinyume na sheria na kuwekwa rumande bila makosa yote.
Amina. Amina.
Mama Samia na kipindi kile nani Mama Samia anapokuja nilikuwa nakamatwa na kuweka rumande bila makosa yote, alafu anapoondoka naachiliwa. Na mimi nikaenda kwa mwanasheria nikasema hivi, hebu naomba katiba inavyosema, na katiba nilikuwa nimepewa hii hapa, katiba inanilinda.
Apewe maiki, apewe maiki.
Hii hapa katiba.
Ngojeni kwanza.
Hii hapa katiba inanilinda.
Sikilizeni. Sikilizeni. Naomba unyamaze.
Ndio.
Anasema hivi, wakati wa Magufuli alikuwa anakamatwa, na Magufuli akiondoka anaachiliwa, au sio?
Ndio.
Kamatwa bure bure tu.
Nilikuwa nakamatwa yani bure bure, yani bila kosa lolote.
Ndio nataka nikuelewe, ndio hiyo kukamatwa bure bure. Unafikiri ni wangapi tuliokamatwa bure bure?
Watu wengi sana, lakini watu wengine ni waoga, lakini mimi nikaamua nishtaki jamhuri, nikashtaki mahakama kuu.
Sasa nasema
Ndio.
hivi, tukianza kueleza madhila tuliyoyapata kila mmoja wetu,
Ndio. Ndio.
siku moja itatosha? Siku mbili zitatosha? Nimekwambia mimi nimekamatwa mara 8 ya Magufuli tu na risasi juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wengine wamekufa, kuna wengine wameuawa, kuna waliofungwa.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Mwenyekiti alikaa ndani miezi 8. Tukianza kuyasema ya kila mmoja mmoja, tunahitaji mwaka au pengine zaidi kuyamaliza. Unanifahamu?
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo nakuelewa.
Sasa mheshimiwa, kwa hiyo nikueleze, na mimi waliniambia hivi watanifanya kama Tundu Lissu. Walivyoniambia kwamba watanifanya nani kama Tundu Lissu, kuniweka ndani bila makosa yote, na mimi nikawaambia kwamba hivi kesho Tundu Lissu wa pili, na mimi nitawafunga, nikawafungulia kesi mahakamani.
Sasa naomba nimalizie. Kama nilivyosema, tumeumizwa sana. Tumeumizwa sana kwa kila namna. Na tukianza kusema tulivyoumizwa, muda hautatosha. Tutahitaji mwaka mmoja tuzungumze tu hayo maumivu. Sidhani kama tuna mwaka mzima wa kuzungumza hayo maumivu. Kwa hiyo tunayazungumza kwa ujumla wake. Tumeumizwa. Kuna waliokufa, nasema wewe uko hai na mimi niko hai, licha ya risasi 16 niko hai. Kwa hiyo tusizungumze ya kila mmoja wetu kwenye mikutano ya hadhara hii, muda hautatosha. Nilikuwa nataka nimalizie, na nimalizie kwa kusema hivi, ndugu zangu, haya ya bandari na yote mengine ambayo yametuumiza na yanatuumiza yako mengi, yanahitaji suluhisho, na suluhisho lake ni kubadilisha serikali na kubadilisha chama na kubadilisha katiba ya nchi. Tusipomalizana na CCM, CCM itatumaliza. Itatumaliza. Kama wamefika kwenye bandari, wamefika kwenye bandari na wanaenda kwenye hifadhi, na hifadhi sijalizungumzia. Kuna mzungu amepewa hekta milioni 6 za maeneo ya hifadhi nchi hii, hekta milioni 6, anaitwa Friedkin, Marekani. Kuna maelfu ya watu wanaondolewa kwa amri za Samia, Loliondo, Ngorongoro, Mbarali, maeneo yote ya hifadhi ni kilio cha wananchi, na hayo hatujayazungumza, na najua na hapa yapo Burigi Chato, wilaya ya Biharamulo, theluthi mbili ya eneo Wanyama, kwa ajili ya wanyamapori. Theluthi moja iliyobaki kwa ajili yenu na makazi yenu na mashamba yenu na mifugo yenu. Mtapata wapi maendeleo? Kwa kuna mambo mengi ya kuzungumza yanahitaji tubadilishe serikali, yanahitaji tubadilishe chama, yanahitaji tubadilishe katiba ya nchi. Na hilo ndio jukumu letu kati ya sasa na 2025. Tukifanya hivyo tutarudisha na bandari. Hawa Waarabu tutawaambia ondokeni, tutawafukuza. Mkataba huu unasema tukiwafukuza watatushtaki, tutaenda kwenye kesi, tutaenda kwenye kesi. Wakitushinda, afadhali kulipa fidia wamekaa miaka 2 kuliko kulipa fidia ukikaa miaka 20 au 30. Hatutaiweza. Kwa ili tuokoe bandari zetu, tunahitaji kumalizana na CCM katika hii miaka 2, turudishe bandari, kwenda kwenye kesi, tukalipishwe faini au fidia ya miaka 2 au 3. Tusipofanya hivyo, wakakaa miaka 30, hatutawaweza. Tutakuja kupigana vita ili kukomboa nchi. Hatutaki tufike huko. Na nisikia wananchi wa Biharamulo, jukumu letu ni hili: tujipange, tumalizane na CCM. Mwaka ujao kwenye vijiji na vitongoji na mitaa, mwaka unaofuata kwenye uchaguzi mkuu. Tunaweza. Nyie watu wa Biharamulo, nyie si watu wa Dr. Mbasa, nyie si watu wa marehemu Dr. Mbasa? Kama mliwaweza CCM wakati ule, mtawashindwa sasa. Ni kujipanga tu, ni kujipanga tu, ni kujipanga tu na kuamua. Na waombeni mjipange na kuamua tumalizane na CCM hii miaka 2 iliyobaki. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki.